Ndugu zangu Waislamu, leo hali ya vijana wetu na sisi wenyewe tunaiona, tumezama katika maasi ambayo tunayaona madogo. Waislamu na simu za mkononi, vijana na vijana nilikutana nao katika moja ya misikiti, wamevaa tisheti zao, washabiki wa timu za mpira msikitini, sio msikiti huu lakini. Nikawauliza vijana, mnajua kilichoandikwa hapo mbele? Ase Sheikh, imeandikwa kitu fulani hapa. Nini maana yake? Sasa hii masuala ya kubeti. Lakini ndio yuko msikitini hivyo. Haelewi au anaona ni jambo la kawaida kuvaa t-shirt inayotangaza kamari, sio tu akatembea nayo mtaani, bali akaingia nayo msikitini akasujudu nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile anamcheza shere Mwenyezi Mungu kwamba kamari ni halali wala haina uharamu wa aina yote. Na hili jambo limeenea ndugu zangu katika mujtamaa wetu. Watu wanajihalalishia vitu vyepesi vyepesi. Unakuta watu wanauza jezi hizo zinatangaza kamari, ukimuuliza sasa tutafanya nini shekhe, ndio mazingira yetu haya. Yaani anahalalisha kirahisi kabisa. Jezi inatangaza pombe au nguo inatangaza pombe. Sasa mimi sijatengeneza, lakini ametengeneza watu wengine, mimi nauza tu, bila kuelewa kwamba yeye anasaidia katika kueneza mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Tunaona ni mambo mepesi. Leo mtu unashindwa hata kuingia katika saluni kunyoa. Saluni zote zimejaa wanawake. Ukifika ukikaa, anakuja kukufunga kitambaa mwanamke, anayekufutafuta mwanamke, ukimaliza uende ukaoshwe na mwanamke. Na sisi tunaona ni mambo mepesi. Sasa nitoke na nywele zangu, si nioshwe bwana? Nioshwe niendelee na safari zangu. Lakini anayekuosha ni nani? Anayekushikashika ni nani? Ni vitu vya haramu, tena haramu iliyokuwa kubwa, lakini kutokana na tunaona haya ni maasi madogo, ni mazingira yetu jinsi yalivyo. Haya yanayotupata ndugu zangu ni kutokana na kuhalalisha maasi ambayo tunamfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Aisha Ummul Mu'minin radhiyallahu anha anahadithia, anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia, ya Aisha, ewe Aisha, iyaki wa muhaqqirati dhunub, jiepushe sana na madhambi unayoyadharau. Jiepushe sana na madhambi unayoyadharau. Fa inna laha min Allahi taliban, kwa sababu madhambi hayo Mwenyezi Mungu ameyawekea malaika ambayo anayaandika. Wewe unayaona madogo, unayoyadharau, lakini Allah anayahitaji na amemweka karani maalum ambaye ataandika madhambi hayo ambayo wewe unayadharau na kuyaona ni madogo. Haya ni maneno ya Aisha radhiallahu anha akisimulia usia aliopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.